Wote tunajua uwanja wa Azam Complex unamilikiwa na Azam Football Club, lakini Young Africans wamesema ni uwanja wao kwa sababu mara zote wakiwa hapo huwa wanapata matokeo ya ushindi tu. Leo hii wanaenda kukutana na JKT Tanzania. Kumbukumbu zinaonyesha ya kuwa mechi 10 za mwisho Young Africans ameshinda michezo 6, michezo 4 ameenda sare na JKT Tanzania hajapata matokeo ya ushindi mbele ya Young Africans. Young Africans wametoka kucheza dhidi ya Simba Sports Club. Je, siku ambazo amezipata kurecover wamekaa sawa, lakini pia performance ya JKT Tanzania ipo vipi? Young Africans nao wapo vipi? Brother Geoffrey MWAMNYANYI atatufafanulia kiujumla anaona ni mchezo wa aina gani, lakini mwisho zaidi atatupangia kikosi ambacho anaamini Miguel Gamondi leo ataenda nacho. Lakini kabla sijazungumza naye, je, una sherehe na unauliza ni wapi ambapo unaweza ukawakabidhi sherehe yako wa kuendeshea vizuri kabisa? Basi waone D360 ama D360. Hawa ni mabingwa wa kuendesha sherehe yenye ubora wa hali ya juu kweli kweli. Chukua namba ya simu hiyo hapo, alafu kila kitu waache wao, MC na kadhalika, wao ndio ambao watakuwa na jukumu hilo. Brother Geoffrey MWAMNYANYI,
Naam,
inajulikana uwanja wa Azam Complex ni uwanja wa Azam FC, ni mali ya Azam FC, lakini wa Young Africans amesema hataki kuelewa chochote, ule ni wao.
ni mali. Wao kwa maana ya matumizi na kwa sababu wanaulipia kama uwanja wao wa nyumbani, lakini kwa maana ya wao kama mali hapana.
Yes.
Ni mali ya Azam FC.
Kutoka mechi ama timu ambazo nazo zipo katika orodha ya timu ambazo zilifungwa magoli 5 ni pamoja na JKT Tanzania katika uwanja ule ule wa Azam Complex.
Naam. Yeah.
Tumeangalia sajili zao ambazo wamezifanya msimu huu, lakini pia tumeona performance ya Young Africans kiujumla. Tutegemee ni mchezo wa aina gani tunaweza tukaukuta hapo majira saa 1 usiku leo hii?
Tough game. Na nikisema hivi namaanisha kweli tough game.
Yes.
Tough game kwenye minajili ipi? Tough game kwenye eneo la matumizi ya nguvu, tough game kwenye intensity, tough game tactically kwa maana ya kimbinu.
Yes.
Na utakuja kunipa majibu baada ya mechi.
Yes.
Yanga wana mtihani kidogo mara mbili.
Yes.
Wana mtihani wa kwanza ambao walifanikiwa ni kucheza dabi huku baadhi ya wachezaji wao ambao ni wanacheza kwenye uti wa mgongo wakiwa wametoka kwenye majukumu ya timu za taifa, na wengine hata wakiingia alfajiri wa siku ile ya dabi kama Djigui Diarra aliingia alfajiri, jioni akacheza.
Yes. Yes. Yep. Akacheza.
Wachezaji walichelewa kuripoti kambini na Khalid Aucho akawa na special program kwa ajili ya recovery ambayo mpaka alifanya kwa machine recovery.
Yep.
Kwa hiyo ukichukua picha ya ujumla, utaona Yanga walicheza na Simba wakiwa kwenye mazingira ambayo ilihitaji uwe makini sana, na wakafanikiwa, wakatunza nishati kipindi cha kwanza kwa kuyapokea mashambulizi ya Simba.
Yes. Yep.
Kipindi cha pili miili ya wachezaji wengi wa Yanga ikaingia mchezoni na wakafanikiwa kufanya vizuri.
Mchezo.
Intensity ya hali ya juu kwa dakika zote 90 kwenye kuzuia na kushambulia ilitumika. Wanaenda kukutana na JKT Jumamosi wamecheza, Jumapili wamepumzika, Jumatatu, leo Jumanne wanautwanga.
Wanacheza. Yes.
Wanautwanga wakiwa wamepumzika siku mbili, ya tatu wanacheza.
2. Yes.
Tafsiri yake ni kwamba ile recovery walioifanya, sasa tunazungumza kwenye sayansi ya mchezo, recovery walioifanya wakati wanataka kucheza na Simba itaathiriwa na mahali pakubwa na intensity ya mchezo waliocheza dhidi ya Simba.
Yep. Yes.
Na kama imeathiriwa, manake imeshatumika, wanapaswa kutengeneza recovery nyingine kwa ajili ya JKT.
Yep.
Sasa kwa interval ya muda, kwa maana ya umbali tangu mechi ya Simba na mechi ya leo, bado lazima itawagharimu kwenye fatigue. Yaani hiyo utake usitake, sio swala la MWAMNYANYI, sio swala la Katalambula, sio swala la Miguel Gamondi, Ni swala la mifumo ya mwili inavyofanya kazi.
Okay. Yeah. Naam. Yes.
Sisi tuna neurological system, tuna inspiratory system, tunayo sijui cardiac system, mfumo ya moyo, tunayo integumentary system ambayo ndio inapokea pia sensitivity, sijui tuna mifumo ya muscular system mpaka kwenye glycogen stores huko, tuna mifumo sio ya reproductive na mifumo mingi ambayo ina constitute hali yetu ya uwepo mwili kufanya kazi yake sawa sawa.
Yeah. Fanya kazi. Yeah.
Circulatory system pia ina operate kwa sehemu kubwa. Sasa kwenye eneo hilo, sehemu inayoathirika zaidi kwenye eneo la mfumo wa misuli ambayo ndio unakwenda kwenye maeneo mpaka ya peripheral, mifumo ya misuli inavyoweza kutengeneza nishati yake kupitia glycogen stores.
Misuli
Hiyo kuna muda ambao mwili wenyewe automatically unajitengenezea nguvu ya kurudisha nguvu iliyopotea kwa njia ya mazoezi pamoja na mapumziko.
iliyopotea. Yes. Yeah.
Sasa ukiichukua hiyo picha unarudi kuitazama JKT.
Yes.
JKT ni moja kati ya timu ambayo ni physical kwenye form ya invisibility, yaani timu ambayo imejengwa kwenye utimamu wa mwili ambayo si watu wengi wanaiona katika engo hiyo.
Iko hiyo, yes.
JKT Tanzania, timu kama JKT Tanzania, Fountain Gate wamejenga kwenye misingi nguvu ya namna hiyo.
Get, yes.
Ukiwaangalia pia Mashujaa, hapana, sio sana.
Mashujaa ingia hapo.
Tanzania Prisons wako kwenye informality, lakini wao sasa wao ni visible, yani wanajulikana kwamba wao wanafanya hivi.
Yes.
JKT Tanzania kikosi chao kimejengwa na watu ambao wanaweza kubato. Ukiendea kwenye eneo la ulinzi, center back na captain wote wanaweza kubato.
Yeah. Kubato.
Nenda kwenye eneo la katikati anakocheza Maka Edward, mmoja kati ya viungo ambao nakupa kazi ya kwenda kumuona uone jinsi gani ambavyo fomu yake imeimarika sana.
Yes. Yeah.
Anacheza, anajua kuswitch, anaweza kukaba, anaweza kunusa harufu za hatari, anaweza kubato kwenye 1v1, Maka ananyang'anya mipira, Maka anasambaza mipira.
Yes.
Lakini ukisogea juu pale anacheza Saidi Hamis Ndemla ambaye kimsingi si kwamba amebadilika sana alipokuwa anacheza Simba.
Ndemla.
Saidi Hamis Ndemla ni yule yule tu.
Yule yule, yes.
Akizidiwa anacheza foul za ajabu ajabu, lakini akiwa kwenye prime yake ya kutozidiwa anakupa kitu bora.
Yes. Yeah.
Kitu bora kwa maana ya kufanya timu iweze kupata nafasi ya kucheza, lakini kwenye kushoot, kufunga magoli, ana mara chache anaweza kupata, mara nyingi sana anapiga mipira ambayo haiko sawa sawa. Lakini wanashiza Ramadhani Kichuya kwenye upande mmoja, na upande mwingine anacheza Ismail Aziz Kada, mmoja kati ya watu ambao Yanga watapaswa kuwa naye makini sana ni Ismail Azizi Kada, kwa sababu Kada si muoga kwa walinzi wa madaraja ya juu.
Kichuya. Kada. Yes. Kada. Yeah.
Kada ana kasi, Kada anajua kukokota mpira, Kada akichukua mpira anakufata, Kada anaweza kuingia kwenye boksi lako na kukutafuta. Kwa hiyo moja kati ya watu ambao Yanga watapaswa kuwa naye makini sana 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 ni Ismail Azizi Kada.
Yes. Azizi Kada.
Sasa ukichukua hiyo picha ya jumla ya JKT wanavyocheza na Mwalimu Ahmad jinsi ambavyo ameitengeneza timu yake, nafikiri watabakia chini kuwasubiri Yanga waje na wao watatoka kwa counter attack, kitu ambacho kinaweza kikawa ni hatari kwa Yanga.
Waje.
Wanapaswa kuwa na shape iliyojitengeneza kwa umakini mkubwa sana.
Yes.
Ukijumlisha na hii changamoto ya uchovu ambayo Yanga wamepitia, nafikiri mechi inaweza kuwa bora kwa Yanga kwenye kipindi cha pili, kwa maana ile nishati yao.
Yeah. Yes.
Lakini kama wanataka kuwaweza kuwamudu JKT Yanga, watapaswa kuwa threat JKT kwa matokeo ya mapema, goli la mapema, kuweza kupata goli. Wakiwa threat namna hiyo, maana JKT hawatobakia tena mpango wao kubakia nyuma, watalazimika kuinuka kwa sababu ya kwenda kusawazisha hilo goli.
Nyuma. Yes.
Lakini kama JKT watashindwa kutumia pia nafasi ya kipindi cha kwanza, wakati Yanga watakuwa wanapambana kurudisha mili yao kwenye hali ambayo ni ya kuzoeleka, wanaweza kujikuta kipindi cha pili JKT wanapata changamoto.
Yes.
Lakini ni mchezo ambao utaamuliwa zaidi na transition, yani nani ambaye atakwenda kwenye transition ya haraka kwenye timu pinzani, tactically maamuzi yatakuwa hapo.
Yes.
Mind you, pamoja na kuwa JKT wana huo ubora kwa sasa hivi, lakini bado huwezi kuwalinganisha maturity ya wachezaji wa Yanga na wachezaji wengi wa JKT.
Yep. Yes. JKT.
Class ya wachezaji wa Yanga bado ni kubwa kuliko JKT.
Yep.
Kwa hiyo JKT watahitaji kuwa na timu, kucheza kitimu zaidi ndio waweze kushindana na Yanga. Wakati Yanga hata kama watakuwa hawako katika hiyo ubora wao, lakini mchezaji mmoja mmoja bado wanaweza pia wakaamua matokeo.
Yes, kiujumla kwa kuangalia hiki ambacho umekizungumza, kocha Miguel Gamondi ni kikosi gani ambacho anaweza kaenda kuanza nacho siku ya leo?
Sijui kama mwalimu anaweza akariski kumrudisha tena Khalid Aucho kwenye eneo la midfield.
Okay.
Lakini nafikiri kama tunaweza tukamuona Jonas Gerard Mkude akianza kwenye hilo eneo la midfield.
Mkude, yes.
Eneo la ulinzi, Baka na Jobu naona kama wataendelea kusalia. Yao Kouassi pamoja na Chadrack Boka kushoto na kulia.
Boka.
Kwenye base ya midfield ndio hapo napomuona inawezekana mwalimu akampumzia kidogo Khalid Aucho.
Yes.
Akaanza Jonas Gerard Mkude pamoja na Mudathiri Yahaya.
Yeah.
Eneo la juu yao kwenye formation ya 4-2-3-1, namuona akimrejesha Clement Mzize akianza kwenye mechi ya leo. Namuona Maxi Mpia Nzengeli kwenye ile eneo la katikati yao.
Ngeli.
Alafu upande mmoja nafikiri mwalimu anaweza aka prefer kucheza na Clatous Chota Chama kwenye nyuma ya mshambuliaji.
Chama.
Alafu Pacome Zouzoua, nikifikiria anaweza akaanza kipindi cha kwanza.
Okay.
Alafu juu kule tusishangae akaanza Jean Otos Baleke.
Pale. Kwa maana kama nakumbuka vizuri pia tulimtaja na Clement Mzize. Kwa hiyo atacheza double striker.
No, atakuwa ni mmoja amesimama.
Okay.
Clement ataenda upande mmoja namba 7.
Upande mmoja. Yeah.
Alafu hapo nyuma yake atacheza Clatous Chota Chama.
Unaona kutakuwa na athari yoyote kwa uwepo wa John Raphael Bocco kama experience na kadhalika?
Sasa Bocco ili aweze kuwa mfanisi anahitaji kupata huduma ambazo hizo ukichunguza vizuri ndio utahitaji huduma za fomu ya kina Shiza Ramadhani Kichuya pamoja na kina Ismail Aziz Kada na Miss Ndemla kwenye eneo la katikati waweze kumsaidia kuweza kumlisha hizo huduma.
Yes. Kada. Yeah.
Lakini Bocco, na unajua recently ameanza kurudi kwenye fomu yake, umeona akifunga magoli.
Yeah.
Tafsiri yake ni kwamba hakuna mchezaji yoyote JKT mwenye profile ya John Raphael Bocco ambaye anaweza kumatch na profile za wachezaji wa Young Africans.
Yes.
Yaani ukimchukua Bocco, ukamchukua Dickson Job, ukamchukua Baka, bado hawa wanamtazama Bocco kama profile yake na experience yake ni kubwa kuliko wao.
Kubwa. Says.
Yaani utake usitake, ama wako kwenye fomu wao kuliko Bocco au hawako kwenye fomu kuliko Bocco, lakini experience ya Bocco kwenye mpira ni kubwa kuliko Job, kuliko Baka.
Yeah. Yes.
Inawezekana fomu yao na klasi yao vikawa vinapambana, lakini bado profile ya Bocco ni kubwa kuliko hao wachezaji ambao tumewataja hapo.
Yes.
Na inawezekana pia ndio profile kubwa kwa wachezaji wote wanaocheza kwenye eneo la ushambuliaji wazawa wanaocheza kwenye mechi hiyo.
Yes. Yeah.
Hakuna mchezaji yoyote, yani ukimchukua sijui nazungumzia wazawa, Clement Mzize bado hajafika kwa John Raphael Bocco.
Yes. Bocco.
Ukiwazungumza sijui na Jonas Gerard Mkude kama akicheza bado hajafika kwa Jonas, I mean kwa John Raphael Bocco.
Bocco.
Yaani wamecheza timu moja kwa muda mrefu, lakini bado Mkude amejifunza vitu vingi kutoka kwa John Raphael Bocco, hata kama anacheza kwenye maeneo tofauti tofauti.
Yeah. Bocco.
Nazungumzia experience.
Yes.
Yaani Bocco ameanza kucheza mpira muda mrefu kuliko kina Jonas Gerard Mkude.
Mkude.
Lakini ukichukua pia kwenye maeneo mengi, hata ukisema tu kwa namba, wazawa, hakuna mchezaji yote kati ya wanaocheza leo anaweza kuwa na historia au takwimu za John Raphael Bocco kwenye ligi kuu ya Tanzania.
Yeah. Yes.
Naam.
Shukran sana.
Karibu.
Yes, ni brother Geoffrey Mwamnyanyi. Kubwa zaidi tulikuwa tunaangalia mchezo kiujumla, Young African dhidi ya JKT Tanzania. Wengi mlikuwa mnauliza, je, Utakuwa ni mchezo wa aina gani? Lakini pia nimeona wengi mlikuwa mnatamani kujua je, John Raphael Bocco atakuwa na chochote katika mchezo huo? Geoffrey MWAMNYANYI amemzungumza vizuri kweli kweli. Kilichobaki ni kusubiri tu muda ufike tuweze kushuhudia mchezo mzuri ulio bora kweli kweli, lakini pia tumeona kikosi ambacho Miguel Gamondi leo hii anaweza kuingia nacho. Kwa nyakati zote ulikuwa nami Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera ni Odonuru. Bye bye.